Kuelekea mechi kubwa dhidi ya Wydad Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafikiri waandishi mmeona namna ambavyo wataalamu wa kuratibu mambo jinsi ambavyo walivyoratibu. Ni jambo limekuwa jema, ni jambo limekuwa zuri, lakini kikubwa tu nichukue nafasi hii niwapongeze sana wana Mbagala, niwapongeze sana wana Simba wenzangu, namna ambavyo walivyotokeza katika uwanja wa Zakhem imeleta hamasa na inaashiria kwamba tunakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Na tumeona Mzee Dalali ameongea kwa uchungu sana kuhusu Simba Sport Club. Kwako wewe ni maneno yapi ambayo wewe umeyamaki zaidi kwa Mzee Dalali? Maana kaongea kwa uchungu sana kuelekea mchezo wa tarehe 19.
Fred Marshall, Mzee Dalali, mwenyekiti wa Simba mstaafu, mwenyekiti ambaye alipata mafanikio makubwa kwenye Simba. Kwanza nimpongeze namna ambavyo alivyoonekana dhahiri shahiri kujitoa dhidi ya timu yake ambayo anaipenda. Kwangu mimi kile ambacho alichokizungumza sina sababu ya kuongeza neno wala sina sababu ya kupunguza neno zaidi ya kumpa support na kuona kana kwamba yale aliyozungumza pale ambapo alipopaagiza yanakwenda kutekelezwa, ili kana kwamba kuiona Simba inasimama katika mstari wake.
Kuna kipindi ambacho Simba imeingia katika sitofahamu kuhusiana na kikosi, viongozi, na pia akasema Mzee Dalali kwamba kuhusiana na wazee, msiwaache wazee nyuma sana. Kwako wewe kuhusu wazee una kipi cha kuongea?
No comment. Mzee Dalali ameshazungumza, kila mmoja ameshasikia. Nimesema siwezi kupunguza neno wala siwezi kuongeza neno. No comment.
Wydad sasa hivi wapo Tanzania, una ujumbe upi kuelekea mechi ya tarehe 19?
Tumewakaribisha sana katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunaambia Wydad tutawahendo vizuri, tutawalea vizuri, tutawapa hewa yetu watavuta, tutaweka katika hoteli zetu, tutawalinda, lakini watakachokwenda kukutana nacho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, naamini toka Wydad Casablanca imeundwa haijawahi kukutana nacho. Wanakuja katika kipindi ambacho Simba anatengeneza mipango ya kuqualify kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Wanakuja katika kipindi ambacho haijawahi kutokea kwenye mechi tatu Simba akabaki na pointi 2. Tunahitaji kwenda kumfunga Wydad ili kuweka mazingira mazuri ya qualify robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Mahesabu yapo vipi? Mechi tatu zimeshabakia mahesabu.
Kwanza tunakwenda kuchukua pointi 3 kwa Wydad Casablanca inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, naamini tutafanikiwa hilo. Baada ya kuchukua pointi 3 kutoka kwa Wydad Casablanca, tutapiga hesabu namna ya kwenda kuchukua pointi 3 kwa ASEC Mimosas. Chini ya jua hakuna kinachoshindikana. Simba ni klabu bora katika bara la Afrika, ni klabu ya 7 kwa ubora katika barani Afrika. Kwa hiyo kokote tunapokwenda sisi sio wageni tena. Kwa hiyo kwanza acha tuchukue pointi 3 dhidi ya Wydad, baadaye tutapanga system kwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya ASEC Mimosas.
Mtani naye tarehe 20 atakuwepo, atacheza na Medeama. Kwako wewe nahisi Mtani atatoboa robo finali?
No comment. Siku zote Waswahili wanasema ya Rabbi nafsi yangu. Tuko kwenye bahari kali, mawimbi yanapiga, boti imeanza kutoboka, maji yameanza kuingia, hakuna nafasi ya kuombeana dua. Kila mmoja atacheza na Mola wake, kila mmoja atajipanga namna ambavyo alivyojipanga. Mwisho wa siku kila mmoja apate mafanikio. Lakini Mungu muumba mbingu na ardhi, aliyeumba vinavyoonekana visivyoonekana, atujalie nguvu Simba na uwezo kwenda kuchukua point 3 dhidi ya Wydad Casablanca. Wao wenzetu awajalie kile ambacho Mungu alichokipanga juu yao.